Inasemaje rafiki?
Kama vile wingu likomavyo
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, vivyo
na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni
huyu anayeshuka kuzimuni, wapi? Kaburini, hatazuka tena.
hatazuka tena kabisa.
Funga breki. Sikiliza, baada ya mama zako wamekufa, usije kwanza kubabaishwa na mizimu. Mizimu inakuja ndani inasema mama zako nimekuja, mnipikie ugali wa udaga. Tuheshimiane. Maana huyu adui aliyekengeusha ile kauli hajasinzia. Anaweza akachukua sura ya mama Zatu akaanza odi odi, mama Zatu niko hapa mnifungulie. Na wewe familia ukajichanganya, ukaamua kutafuta ugali, ukasonga ugali na Sato. Sikiliza. Usihangaike.
Amina.
Sikiliza Biblia inavyosema rafiki. Twende mstari wa 9 rafiki.
Kwa vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni
Rudia 9. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, na vivyo hivyo huyu anayeshuka kaburini hatazuka kabisa.
hatazuka kabisa.
10 Ndio
10. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake,
hatarudi tena hapa kuja kuanza kuja kushiriki kwa mawazo hapa kwamba jamani, napanga mawazo sasa, ni haya ni haya, mkaribe majaruba, simfanye hivi, nilikuwa kwenye chama, nilikuwa kwenye jumuiya, nilikuwa kanisani, jamani, mipango iende hivi. Hatarudi tena nyumbani kwake
wala mahali pake hapatamjua tena.
wala mahala pake hapa hapatamjua tena. Ukikutana na shida hiyo leo, umekutana na Ibilisi, kemea katika jina la Yesu. Kemea. Hazuki, ameondoka, kaondoka, amekufa, amekufa. Na ni michezo ambayo shetani anaicheza sana kwenye nyakati hizi za hatari. Unashangaa tu, ametokea wapi? Sio alikuwa wapi? Sio alikuwa wapi? Sikiliza, uwe makini kwenye neno la Mungu, litakuweka salama.
Amina. Amina.
Yule adui aliyekengeusha wanadamu wa kwanza katika bustani ya Edeni hajasinzia, haugui, hajalazwa, yupo na anaendelea na effort yake ya udanganyifu. Kama Masatu sana Masatu amekufa, hajui jambo lolote. Naingia point ya pili. Hilo ndio swali sasa, yuko wapi? Na mbona mnainama? Huyu sasa napomuona hii picha, alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa rafiki yangu sana huyu mama. Tulia, tulia wenzangu. Tulia. Tulia. Tutakwenda tu. Wala usio na wasiwasi. Unafikiri mhubiri wa leo anapiga kona? Wala usio na wasiwasi. Ni neno tu hapa, ni neno kwa neno. Alikuwa rafiki yangu sana huyu mama. Huo ndio ukweli. Hata mwaka huu mwezi ule wa kwanza tulipokutana, tulizoea kuitana bosi, bosi. Na ninapokuwa kwenye mikutano ya Injili tukikutana, ananishika mkono ananiambia songa mbele. Nikawa namwambia hata Mwenyezi Mungu mwaka huu tena ametuvusha, tuko salama. Tukawa tunapongezana, tunamshukuru Mungu. Sikujua kwamba mimi ndio nitasimama kwenye miongoni mwa watu watakaosimama kwa neno la Mungu kwa ajili ya kutoa ibada hii kwa ajili ya rafiki yangu. Hii na yenyewe ni historia nyingine inaandikwa. Inaandikwa. Rafiki yangu amenyamaza. Yuko wapi huyu rafiki yangu? Yuko wapi kwa sasa huyu rafiki? Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Hapo tusogee kidogo, tutaenda tena kwenye Mhubiri hapo sura ile ya 3 tutaingia hapo kidogo. Mwanzo sura ile ya 3 Mstari wa 19. Hiyo ndio watu wanasubiri sasa, yuko wapi? Na mimi jioni ya leo kwa mujibu wa neno la Mungu tutaona yuko. Hayo sasa si maneno yangu, ni ya Mungu. Yuko wapi? Twende rafiki, Mwanzo sura ya 3:19. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema.
Neno la Mungu linasema, kwa jasho la uso wako utakula
Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
hata utakapoirudia ardhi.
Funga kule kidogo. Sikiliza. Mwanzoni tulipewa vya bure kwenye bustani ya Edeni. Mwenyezi Mungu alipokuwa ameweza kutuumba akasema matunda yote mnaweza mkala tu, ila mti wa kujua mabaya msile. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa anakula tu bure, anachuma anakula, anachuma anakula, anakula. Baada ya dhambi vya bure havipo. Ndio kuna watu hawataki kufanya kazi, wamekalia kusubiri vya bure. Vya dezo havipo. Na unajua kwenye msiba kama hii wakati wetu tuelimishane rafiki. Maana kuna pia kuna wazazi wengine wanafika vijana wao hawafanyi kazi mpaka ananyoa ndevu zinakuwa kama stili wire pale nyumbani, baba ananyoa, kijana ananyoa, hakuna kazi, anazunguka tu. Vya bure havipo. Ni kazi. Biblia inasema kwa jasho la uso wako utakula nini? Kwa lazima uchakalike, mama uchakalike, baba uchakalike, kijana uchakalike, ili mkono uende kinywani.
Chakula,
Twende
hata utakapoirudia ardhi
mpaka utakapoirudia ardhi.
ambayo katika hiyo
Sikiliza, ambayo katika hiyo ardhi
ulitwaliwa,
ulitwaliwa, kwa maana
kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi,
wewe mwanadamu ni mavumbi. Wewe mwanadamu, sikiliza, ukiko kwa wewe mwanadamu, sikiliza, nakupa siri uliombea ambayo ulikuwa hujui. Wewe kumbe ni mavumbi tu, unalinga ni mavumbi, na kale kapumzi ka uhai nilikuwa kupulizia puani, lakini ukishakufa wewe ni mavumbi na mavumbini.
utarudi.
Nimeanza kujibu swali. Anaenda wapi? Biblia inasema wewe mwanadamu ni mavumbi. Aha, kwa sababu ni mavumbi, utakapokufa mavumbini utarudi. Mhubiri sura 3. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 19 na 20. Nimekwambia mapema, jitahidi sana kusikiliza kauli hizi.
Mhubiri 3
Siku zote kuna ya Mungu, kuna ya shetani. Uwe makini na kauli thabiti, lazima uithibitishe kwenye neno la Mungu. Mhubiri sura 3 mstari wa 19 na 20.
Mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, kwa maana ninalowatukia wanadamu
Twende rafiki. Kwa maana linalotukia wanadamu
linawatukia wanyama.
linawatukia wanyama. Jambo gani hilo linalotukia wanadamu na wanyama?
Jambo moja la watukia,
Jambo moja linawatukia,
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
anavyokufa huyu mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu.
Naam, wote wanayo moja moja.
Naam, wote wanayo pumzi ngapi? Ya uhai. Yaani mnyama ana pumzi ya uhai, mwanadamu ana pumzi ya uhai. Jambo moja mwanadamu na yule ng'ombe na yule mbwa, jambo moja, tuko draw, tuko sare. Hilo ni lipi? Ni la uhai. Yeye anataka uhai ili aendelee kuishi, mwanadamu anataka uhai ili aendelee kuishi. Twende
Mwanadamu hana kitu cha kumpita
kwenye habari ya uhai. Mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
mnyama.
Tunatofautiana tu, huyu ni mwanadamu anataka heshima zake, huyu ni mnyama, ngoja aende zake. Twende rafiki.
Anaendelea anasema,
Ndio,
kwa maana yote ni ubatili, wote huenda mahali pamoja
kwa maana yote ni ubatili. Naendelea kujibu swali. Wote huenda mahala pangapi?
pamoja, wote kutoka katika mavumbi.
Wapi? Wote wanatoka mavumbini, mnyama na mwanadamu waliumbwa kwa mavumbi. Sikiliza, sina nafasi ya kusoma, lakini kama unaandika najua unajishughulisha na mambo ya Mungu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 utasoma jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Vitu viwili tu alivyovitumia, mavumbi ya ardhi na pumzi ya uhai. Tena ilipuliza wapi? Ayubu sura ya 27 mstari wa 3 anasema Mwenyezi Mungu ile pumzi ya uhai aliipuliza puani.
Kana kwamba Ayubu hajasema vizuri. Isaya sura ya 2 mstari wa 22 anasema pumzi ile ya uhai iko katika pua. Kwa hiyo aliipuliza. Rudia fungu la 20.
Mstari ule wa 20.
Ndio.
Wote huendea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi,
Wote huenda mahali pamoja. Mwanadamu na mnyama wote wanatoka mavumbini.
na hata mavumbini hurudi tena.
Naam. Hebu rudia. Rudia msomaji, wewe vipi mbona nipunguzie mwendo?
Wote huendea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena.
Wote wanakwenda mahala pamoja. Wote wanatoka mavumbini. Hapo kuna si Biblia iko wazi. Eti wametoka mavumbini, mwanadamu na mnyama akishakufa wametoka mavumbini, alafu akifa wanarudi wapi?
Mavumbini.
Hapo kuna peponi hapo. Kuna kifua cha Ibrahimu hapo. Kuna mahali pa utakaso wa dhambi hapo.
Hapana.
Kuna mbinguni hapo.
Hapana.
Wote hutoka mavumbini na mavumbini wanarudi tena. Kwa hiyo muda si mrefu tutapeleka pale. Nimekwambia hatuna muda wa kuanza kusasambua andiko moja baada ya jingine. Maana kinachowapa watu shida duniani leo ni ile roho. Hiyo ndio watu wanawapa shida. Roho ni nini? Kwa hiyo nikwambia hivi, tunapeleka pale makaburini kutii agizo la Mwenyezi Mungu ya kwamba ukishakufa ulitoka mavumbini, nawe mavumbini unarudi tena.
Tena.
Mpaka lini? Mpaka lini pale mavumbini?
Yesu anaporudi.
Tulia. Waombolezaji zangu mpaka lini? Au wanachomoka mmoja mmoja wanakwenda. Si mwisho wataisha. Sikia kauli ya Mwenyezi Mungu Isaya 26. Nakwenda kumaliza msemo wasiwasi. Isaya 26 mstari wa 19. Isaya 19. Bado niko kwenye muda wangu. Nilipa dakika 45 hata sasa. Isaya 26:19 twende.
Neno la Mungu linasema mstari ule wa 19, wafu wako wataishi.
Ndio. Sikia Mwenyezi Mungu anavyosema, wafu wako wataishi. Kuna mtu amefika hapa akanukuu Zaburi 116 mstari wa 15, nimeipenda sana. Mwenyezi Mungu anasema ina thamani kubwa mauti ya wacha Mungu wake. Yaani kumbe mtu akishakufa kama ana mahusiano na Mungu, hiyo maiti ina thamani.
Amina.
Una mahusiano na Mungu, ukifa hiyo maiti ni ya kawaida tu. Ni ya kawaida tu. Hii yenye thamani ndio fungu hili linahusiana na hiyo maiti yenye thamani hiyo. Hiyo aliyonukuu Zaburi 116 mstari wa 15. Ina thamani kuu mauti ya wacha Mungu. Ndio hili fungu sasa limekaa mahali pake. Anasemaje?
Narudia, wafu wako wataishi,
Ndio. Ile yenye thamani. Wafu wako wataishi.
maiti zangu zitafufuka.
Sikia. Wafu wako wataishi kutokea wapi?
Mavumbini, mavumbini
Kutokea wapi? Anasema maiti zako zitafufuka. Sio zitateremka. Tuheshimiane. Tuambiane kweli. Sio kwamba zitakuja kienyeji. Anasema maiti zangu zitafanyaje?
zitafufuka.
Zitafufuka. Maana yake kutoka huku ndani. Zitafufuka. Twende.
Amkeni,
Amkeni.
kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini.
Zikishaamuka anaamrisha mwende mkaimbe nyinyi. Mnazubazubaa kitu gani? Nimeshawaambia muamke, amkeni, nenda kaimbe. Mkajiunge na kwaya nzuri inayoimba.
Amen.
Kaimbeni. Kaza rafiki tumalize.
Ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi.
Ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea. Sikia. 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 Rafiki yangu Maiga upo? Nayo ardhi itawatoa waliokufa. Maana yake kumbe wako hapa.
Amen.
Hiyo ardhi kwa amri ya Mwenyezi Mungu itakapoita, kaburi litafunguka. Hiyo ardhi itawatoa wote waliokufa.
Amen.
Lakini ni maiti zake tu.
Hapo tuelewane. Ni maiti zake tu. Nasoma maandiko mawili kwa sababu ya muda. Yohana sura 6:40. Yohana sura 6 mstari wa 40, twende.
Yohana 6 mstari wa 10.
Wangapi? Ukisema wa 10, kanuni yangu ni ile ile. Unakuja hapo unalitafasiri wewe.
Yohana 6
40.
mstari ule wa 40.
Ndio.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu
Sikia, mapenzi ya Mungu ni haya.
ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana
Yesu anasema ya kwamba kila anayemtazama Yesu
na kumwamini yeye awe na uzima wa milele,
na kumwamini huyo Yesu awe na uzima wa milele. Sikia, huyo sasa anasema, Yesu anasema na mimi sasa
nami nitamfufua siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho,
lini? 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 Tutafufuka siku gani?
ya mwisho.
Kuna maana gani? Kumbe watakaa humu kaburini wanasubiri siku gani?
Ya ufufuo.
Ya mwisho. Yesu anasema wakimtazama mwana na kumwamini. Sio mwangalie kama kwenye picha tu namna hii, nasema huyu ni Yesu aliyetufia. Sogea mbele kidogo, ukishamtazama umwamini. Na anaposema kumtazama ni kutengeneza fikra ndani ya akili yako ya kwamba huyu ni Mwokozi wangu, alikuja duniani akateseka kwa ajili yangu, ni rafiki kipenzi, nifanye maamuzi ya kumchagua, halafu namwamini. Halafu ikitokea ukafa, anasema usiwe na wasiwasi, siku ya mwisho atafanyaje? Atafanyaje? Na ndio maana sina wasiwasi. Rafiki yangu Sara Masatu alimpenda Mungu. Mambo mengine ya huko ndani mimi sijui. Mimi nasemea ya nje. Ya ndani jamani tuheshimiane. Mimi sijui. Lakini ya nje alipambana. Wanadamu wenzake tukaona huyu ni mcha Mungu. Wewe fikiria tangu 71 amebatizwa. Umesikia alirudia ubatizo hapo? Anapambana vita tu. Yumo tu, anachakanika yumo tu, anachoma mishale yumo tu. Sasa ndio wasiwasi naye. Kwa nje lakini mwenye maamuzi ya mwisho ni bosi. Ndiye atasema sawa sawa. Mlivyokuwa mnasema huko duniani ni hivyo hivyo hata mimi niweka tiki, ngoja ingie. Kila anasema nitamfufua siku gani? Ya mwisho. Nisikilize. Wewe uliyekaa kwenye kitabu, uliyesimama nisikilize. Hii ni pointi ya mwisho muhimu sana. Wafuatao wasipobadilika, hata kama wako kanisani, haijalishi wako kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima, ni Pentekosti, ni Lokole, ni Sabato, si ni AIC, ni Anglikana, madhehebu yote na vyumba vyao, kama usipobadilika ukawa na sifa zifuatazo, kwa heri ya kutoonana. Sasa anza kukaa vizuri. Tuambiane mapema mchana kweupe kupitia kwenye msiba wa rafiki yangu Sara Masatu. Uanze ukiguswa unasema hapo sasa ndipo nilipo. Alafu na mabesi tumalizane mapema. Na kumalizana naye ni kwa njia tu ya kutubu na kumwambia baba naomba unisamehe. Hapo kwa kweli mambo yangu yatakaa sawa. Na hizo zote ni ishara za hatari. Wagalatia sura 5 mstari wa 19, 20 na 21. Hizo zinaposoma ikikugusa fanya haraka kupatengeneza. Twende rafiki, ili tumalize. Twende rafiki.
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Mstari wa 19, 20,
Neno la Mungu linasema mstari ule wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
ndio. Ndio. Yanaanza twende taratibu. Unaleta haraka kwa nini? Tuheshimiane bwana. Sikiliza. Hapo siko kengele 15 zinasoma hapo. Shika ya kwako. Ya kwanza ni ipi?
uasherati,
Waasherati wote mikono juu. Unakauka sio? Unakauka sio? Basi hii message ikufikie popote ulipo, ya kwamba kama una sifa hiyo ya uasherati, yaani Chatuka tu. Waasherati. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ikiwa uko hapa, anza kufanya marekebisho mapema. Namba mbili.
Uchawi,
Wacha, nimesema uwe mwenyekiti wa jumuiya, uwe mzee wa kanisa, au askofu au mchungaji. Maana siku hizi kuna utata wengi pia, watumishi wengine wa kiroho ni washirikina, wanafuga manyau, mapaka na nini nini, maafisi na nini, halafu wako kanisani mara pa kujifichia, nijibanze banze umoja mwe mwanadini. Sikiliza popote ulipo, wewe kama ni mchawi, kaa vizuri. Na ninakutuma jioni ya leo tukitoka hapa, kaachilia hayo maafisi na mabundi yaende akakachukua. Yaachilie, unasumbua watu. Uwachawi namba mbili. Tatu, uadui.
uadui,
Nne, ugomvi.
ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi.
Tano, wivu. Sita, saba, nane, tisa, 10, 11. Miongoni mwa mambo yanayopendwa duniani leo ni vizibo. Miongoni mwa vitu vinavyopendwa leo duniani ni vizibo. Vizibo vinapendwa duniani leo, na wanajua sana kupeana support walio kwenye shirika hilo. Aka kulainisha kakoo. Walevi, sikiliza, hakuna cha kunywa kidogo, lakini usilewe. Kama ulishakutana na andiko hilo, tukitoka hapa unionyeshe hapo. Ndio kauli za shetani hizo. Wewe katoto, eti kunywa kidogo lakini usilewe. Utakuja nikitoka tu hapo nibane. Hii hapa imeandikwa. Biblia yangu inaniambia kwenye Mithali sura 22, 23, 29, ananiambia hata kadogo tu kwenye kifuniko cha soda usionje.
Yes.
Wanasema kunywa kidogo usilewe. Leo ni mwaka mpya, tujimwage. Walafi, twende.
Ulafi
Ulafi.
na mambo yanayofanana na hayo.
Mwandishi anafika mahali fulani anachoka, anasema jamani, na mengine mtajiongeza. Mna akili mtaongeza na mengine yaliyo mabaya. Mimi niishie 15 tu hayo. Lakini Ufunuo anaunga mkono, kuna vitu havijatajwa pale. Ufunuo sura 21 mstari wa 8 anaunga mkono pale. Soma haraka tumalize. Maana hii sasa ni hatari. Usipoangalia utabaki na dini, utabaki na kanisa, mwisho wa wakati una nafasi.
Ufunuo 21
Mstari wa 8.
mstari ule wa 8.
Hii kitu yote imekwisha. Twende.
Neno la Mungu linasema, bali waoga na wasioamini na wasioamini
Ndio. Bali waoga, twende taratibu. Waoga na wasioamini. Neno linazungumzwa sasa hivi, injili inapelekwa, lakini umebunda tu. Wewe unaendelea kuabudu mizimu tu. Tuheshimiane. Mungu anakutaka. Bali waoga na wasioamini, twende, na wachukizao na wauaji na wazinzi.
na wachukizao na wauaji na wazinzi
Atuseme washerati kule, wazinzi.
na wachawi.
Tulia, wazinzi maana yake ni nini? Una mume, una mke, lakini bado uliziki. Yaani uliziki kwenye ndoa yako. Una mke lakini kwenye chocho umo. Kagiza kakiingia tayari mnaanza kuisiki na amri ya Mwenyezi Mungu. Hapa anasema taenda mbinguni jamani. Ewe mbingu ya wapi? Mbinguni au Buguruni?
Yes.
Buguruni eti sio mbinguni, ni Buguruni. Malizia rafiki, twende. Wazinzi
Wazinzi na wachawi na hao Wa sanamu na waongo wote sehemu yao
na wachawi inatakiwa na wanaoabudu sanamu na waongo wote sehemu yao inayowahusu
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ni katika lile ziwa liwakalo na nini. Sasa nimeyasoma hayo kwenye msiba huu. Umekaaje? Ukoje? Wapi hapako sawa kwenye hayo tuliyosoma? Ikiwa una sifa hizo, sikiliza, ninakwambia ukweli kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu. Usipobadilisha mwelekeo, usipotaka kuungama na kuacha hiyo tabia mbovu ambayo Mwenyezi Mungu ameisema haifai, anasema sehemu utakakoelekezwa ni kwenye ziwa la nini?
La moto, la moto.
Ni kwenye ziwa la nini? Sikiliza, uzuri ni huu: Mungu hana cha shemeji wala cha baba mkwe wala cha mama mkwe wala cha nipe tano. Yeye hiyo hana. Hakitamka, anataka utekelezaji. Bwana asifiwe.
Amina, amina,
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakushauri, chunguza maisha yako kupitia kwenye msiba huu, rekebisha mapema, maana wewe na mimi ni wateja wa nini? Wa kifo. Na bahati mbaya ni hii, kifo akikuandikia message. Mtumishi wa Mungu hapa amesema unakwenda hospitali unapona, haina maana kwamba utakufa. Yaani unaweza ukapona wakati unaimarika, unasema leo amekula vizuri, kumbe ndio unakula matonge yako ya mwisho. Unacheza na kifo. Ni kitu cha ajabu sana. Yaani unatia matumaini, wanatoka sema jamani, leo amechangamka kuliko jana, tunatia matumaini, kumbe ndio nawaambia hivi, jamani, ninakula vya kwangu kwa heri. Ndugu zangu, wakina mama na wakina baba, waombolezaji wenzangu, tuliamini neno la Mungu, tuliamini neno la Mungu.
amina. La Mungu.
Wewe na mimi, Mungu hana mpango ya kwamba tusikose mbingu. Hana mpango. Mpango wake ni kila mmoja afae kuingia mbinguni, hata akifa afae kufufuliwa ufufuo wa watakatifu wa kwanza.
Amina, amina,
Huo ndio mpango wake. Ufe, Mungu aseme hiyo iliyolala hapo, huyu aliye kaburini hapo ni maiti yangu hiyo, na atume malaika wa Mwenyezi Mungu walinde hilo kaburi. Huo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa shetani ni wewe ufie kwenye dhambi. Chagua kungali mapema. Ninakuuliza rafiki zangu, ninakuuliza, ikiwa mpango wako unamwambia Mungu ya kwamba kwa kweli mimi sasa mpango wangu ni kufungamana na wewe, mpango wangu ni kuchagua wewe, mpango wangu imarisha imani yangu, mpango wangu ni kwenda mbinguni, simama. Wale hamna ambao hamna mpango wa kwenda mbinguni, wewe kaa tu, wala usina wasiwasi. Ukiona mpango wewe kaa, wala usina wasiwasi. Mungu anaheshimu kabisa uchaguzi wako, hajawahi kulazimisha mtu. Mungu awabariki sana, waombolezaji wenzangu.
amina.
Kumbuka matarajio wa ufalme wa mbinguni. Tenda matendo yanayoendana na imani yako. Fanya kila ambacho Mungu anataka ufanye. Achana na mambo yale ambayo Mungu hataki. Kwani yana faida gani rafiki? Ni hasara tupu, ni kuzikosa mbingu kirejareja tu namna hii. Fumba macho tuombe, kama utaona ni vyema kufumba macho. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kutupatia jioni ya leo. Asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa sababu kauli yako ni ya kweli na ni thabiti. Tusaidie kuiheshimu na kuitii.
Sema tukifanya mahusiano na wewe, tukakutazama na kukuamini, hata kama tukifa kama Sara Masatu alivyokufa, siku ya mwisho utaita makaburi yetu yatatuachia. Ninaomba neno hilo likatutie shime jioni ya leo, waombolezaji wote, wale ambao tulikuwa bado tuna madoadoa ya dhambi na harufu mbaya ya matendo machafu yasiyotakiwa, tusaidie kwa huruma zako na kwa uwezo wako kufanya matengenezo. Usimruhusu yule dada wala yule binti, yule mama, yule baba, yule kaka, yule ndugu akate kauli ya mwisho duniani kabla hajafanya matengenezo ya umilele. Tumesimama kwa miguu yetu miwili kukuheshimu. Ninaomba Roho Mtakatifu atusaidie kufanya matengenezo ya kweli. Kila mmoja awe mtarajiwa wa ufalme wa mbinguni. Sasa endelea kutufariji na neno lako, endelea kutufuta machozi kupitia katika msiba huu wa Sara Masatu. Ninaomba mtu fulani akabadilisha mwenendo wake, mtu fulani akaungame na kutubu dhambi kwa Yesu Kristo, mtu fulani njia zake za giza akaziache ili akugeuke wewe na kukuamini. Uwepo wako mahala hapa ni wa msingi sana. Endelea kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa taratibu zote, na jina lako Yesu likatukuzwe. Asante, neema yako yatosha, itufunike tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja aseme amina. Asante sana.
Asante sana. Bwana asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa kabla ya kusema shughuli zangu, niseme kidogo kwa habari ya baba yetu ambaye kwa kweli amelala katika Bwana. Baba yetu alifariki mwaka 65 tukiwa wadogo, lakini mama amekaa na sisi, ametulea na hakuna jambo ambalo lilipungua kwetu kwa kweli. Tulikula vizuri, tukasoma mpaka kila mtu kwa namna alitaka kusoma. Kwa mama yetu alikuwa ni mama ambaye kwa kweli ni mwanamke shupavu sana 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 sana. Amelea watoto watano. Baba alituacha tukiwa wadogo kama nilivyosema, na wote amewasomesha. Lakini pia mama pia amekuwa ni mwalimu wetu sana kwa maneno na kwa vitendo. Wengi mnafahamu mama yetu alikuwa ni mtu jasiri sana, alikuwa haogopi. Kile ambacho anakiamini atakisema. Na hata kwenye vikao vya familia mnafahamu ana ndugu, akiongea maneno matatu imeisha. Yaani alikuwa anaongea kile na haongei pembeni. Kwa hiyo pia jambo lingine mama ametufundisha ni kwamba ametufundisha kuheshimu watu, kuheshimu mamlaka. Niliongea siku moja kati ya damu akiwa anaoa, mimi sijawahi kumwona baba na mama wakiwa wanagombana, sijawahi. Mama alikuwa ni mwanamke ambaye alimtii baba yetu na akawa kwetu mfano wa kutii mamlaka. Na kwa sababu hiyo pia tumekuwa watu imara sana sisi kwa sababu ya kutii mamlaka. Naamini shemeji zangu mnaona kwamba dada zangu hawasumbui kabisa, hawasumbui. Kati ya wanaume ambao mnalaa sana ni ambao mmeoa dada zangu kwa kweli. Kwa kweli, na itabidi muongeze mahali kwa kweli. Kwa sababu ukipata mwanamke ambaye hakusumbui tayari maisha yanakuwa mepesi, ndio? Kwa hiyo wale ambao mmeoa dada zangu kweli niko sisi kwa kweli. Asante sana, asante sana. Mama amekuwa mwalimu wetu wa maneno na wa vitendo kwa alivyoishi baba yetu. Lakini pia tulifanya sherehe ya kumpongeza siku ya kuzaliwa mwaka 2021 akiwa na miaka 68. Tulikuwepo wote, wanae wote, kasoro Adamu ambaye aliwakilishwa na mke wake. Tulikaa naye pale mjini tukamwandalia sherehe na tukasema haya mbele yake kwamba kwa mama tunakushukuru sana ulivyotulea. Lakini pia akaongea na sisi siku hiyo akasema kwamba wanangu, mimi niko hivi kwa sababu nilimcha Mungu na namcha Mungu. Na akatuhusia siku hiyo kwamba tuishi maisha ya kumcha Mungu, maisha ambayo yeye pia ametulea katika hayo.
Na siku mimi niliongea nikamwambia kwa mama yangu, maandiko yanasema kwamba siku za mtu kuishi miaka 70. Sasa mama yangu bado miwili, ila nakuombea kwamba uishi zaidi ya hapo. Akacheka, lakini naona Mungu kana kwamba aliwekea alama maneno hayo kwa sababu ameishi ng'ambo tu kidogo ya miaka 70. Lakini pia mama pia kwa kweli ametusaidia sana kuwa imara kwenye familia yetu. Hakuna mwanae hata mmoja ambaye ana shida kwenye ndoa yake. Haya ni malezi ambayo mama alitulea kwa kweli. Kwa hiyo hapa ni mwili wa mwanamke shujaa sana, shujaa sana, ambaye kwa kweli amelala ila angali bado
Yao na machukio yao
Mapenzi yao na machukio yao
ananena kwa yale ambayo ameishi
na usuda yao
na usuda yao
maisha yetu kwa umri ambao ametulea
imepotea
imepotea
amekuwa na sisi.
yote pamoja,
yote pamoja.
Amen.
wala hawana.
Basi baada ya hapo nitoe shukrani zangu za dhati sana, kwanza kwa kanisa. Mwinjilisti, kama mama alikuwa rafiki yako, alikuwa rafiki yako. Kwa kweli umeongea maneno mazito sana, ya nguvu sana, ya thamani sana, ya baraka sana. Mimi zamani nilikuwa Msabato, ila baadaye nikaamua njia nyingine, ila bado ni mcha Mungu na mpenda Mungu. Yani, kwa enzi zangu nikiwa mdogo sana nilikuwa na mama kanisani, ila baadaye nikaanza kwenda na baba. Baada pale pia nikaamua pia njia yangu nyingine ambayo niliona kwamba inafaa, lakini bado nilikuwa njia hiyo ya kumcha Mungu. Kwa tuko pamoja. Nashukuru sana kwa kanisa la Wasabato Waadventista, ni watu wenye imani kali kwenye neno la Mungu. Kuna mambo ambayo kwa kweli mimi nimejifunza kwenu kwa kweli, na hata nyimbo zenu pia nazipenda, nazifahamu, huwa naziimba. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa watu wa sana kwetu na mmekuwa sehemu kwa kweli ya faraja kwa mama yetu tangu aondoke na mume wake, mmekuwa na yeye, mmemlea, mmemtunza. Lakini pia sababu pia amekuwa na sisi sana tangu mwanzoni, tangu akiwa hospitali. Mama yangu alikuwa ni mchunga kama nilivyosema. Siku ambayo kesho yake, siku ambayo alipata shida ilikuwa ni usiku. Alimaliza, ilikuwa ni desturi ya mama kwamba kila siku asubuhi lazima amke kuomba. Kila siku asubuhi alikuwa na ibada asubuhi, kila siku asubuhi alikuwa na ibada, na kila siku ya usiku pia. Kwa siku ya usiku ilikuwa ni ibada ya ibada. Alifanya ibada na wanafamilia wake, ndio akaenda kulala. Alivyoenda kulala hakuamka. Ile usiku kuna binti wa kazi ambaye alikuwa naye nyumbani hapa, akaenda kumgongea mlango ili ampatie baadhi ya ripoti ya kazi ambayo alikuwa amemtuma. Akaona mama haamki, kwa hiyo akafungua mlango akamkuta akiwa amelala chini, ameanguka akiwa hana fahamu. Kwa hiyo tukapigiwa simu watoto wake, lakini pia majirani pia, Makalanga na familia yake wakamchukua usiku ule kumpeleka hospitali, ila hakuongea tena. Mimi nilikuja kumwangalia baada ya siku moja, nikapenda aongee, lakini hakuongea chochote. Kwa mama hakuongea tena. Kwa hiyo amelala lakini katika Bwana. Kwa hiyo kanisa la Sabato kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia kanisa la AIC ambalo ndiko kanisa ambako anasali dada yangu Maseki na Lili mdogo wangu. Pia tunashukuru sana kwa kweli, mmekuwa na sisi tangu mwanzo wa matatizo haya. AIC Goma mmetoa vyombo vyenu, na pia AIC Buzuruga na AIC Bulima na chuo cha Biblia cha NASA ambako mume wa dada yangu ni mkuu wa chuo, pia amekuwa na sisi mpaka mwisho. Tunashukuru sana kwa kweli, Mungu awabariki sana. Lakini pia familia yangu ya Ufufuo na Uzima, nashukuru sana. Baba yangu, askofu wangu, baba yangu mpenzi sana, nikupendaye sana, ambaye kwa kweli umenilea, nimekuwa hivi ndivyo sababu yako. Nashukuru sana baba. Tangu alikuwa mgonjwa uliniambia nije nimuone, nikaja kumuona. Na siku ambayo amefariki nilienda kwa baba, nikamwambia baba, mama amelala. Akainama kama dakika mbili, hakuongea kitu. Aliumia sana baba. Akaniambia basi wewe uende sasa, lakini niko na wewe, na akanileta huku na familia yangu. Baba, asante sana, nashukuru sana baba. Lakini pia Maaskofu wenzangu Ufunuo Uzima, kwa kweli naomba niseme tena, mpunge mikono tena. Hawa ni watu ambao kwangu wa thamani sana, sababu wameacha makanisa yao kuja kunifariji. Wengine kutokea nje ya nchi, Kenya, askofu wa Kenya Kitheka, punga mkono watu wa kuone. Huyo ni askofu wetu wa Kenya, na Pastor Julius kutoka Kenya. Hao ni watu kutoka Kenya wamekuja hapa kunifariji, nashukuru sana. Katibu mkuu kutoka Dodoma, asante sana Pastor Eric na wengine wote maaskofu. Kwa sababu ya muda wangu siwezi kuwataja wote, lakini nashukuru sana kwa kuja kutufariji. Asanteni sana. Lakini pia wachungaji wengine Ufunuo Uzima wa makanisa yetu ya wilayani, mbarikiwe sana, nashukuru sana. Na kipekee sana niseme tena wale washirika wangu wa Dar es Salaam, nashukuru sana kwa kuja kwa wingi wenu. Mungu awabariki sana. Lakini pia familia ya Tege sasa, mzee wetu yupo mzee sana na wanandugu wengine mwabejano waduku, na mimi niko sahihi. Lakini pia familia ya Wabagalole Nyakutonya, hawa ni wengi sana hawa. Nashukuru sana kwa kuja kwenu, wajomba zangu, mama zangu, mbarikiwe mno. Mmekuwa sehemu sikuwa imara kwa kweli, kwa sababu ya upendo wenu kwetu, mbarikiwe sana. Lakini pia familia ya mama upande wa bibi Nyalukonge, wakondea sana mwana wa Lukonge, wakondea sana kaka, wakondea sana yeye. Pia mama yangu kwa kweli ana ndugu wengi sana, wengi sana, na watu wako, na wengi wako mahali hapa. Mungu awabariki sana kwa kuja kwenu kutufariji, tunashukuru sana. Lakini pia walimu wenzake wa staff, Mwalimu Maunjiga, nilimwona Mwalimu Maunjiga hapa. Mwalimu Maunjiga yuko wapi? Mwalimu Maunjiga, Mwalimu Maunjiga na walimu wengine ambao walifanya kazi na mama. Ile ambaye alikuja hapa kusema kile kikundi, alikuwa amevaa suti na tai. Huyo ndo ambaye amenifundisha shuleni. Mimi muda fulani kwenye maisha yangu nilikuwa tu naogopa watu wawili, Maunjiga na Mzee Tege. Mwalimu Maunjiga si kama bado yupo, alikuwepo hapa. Kwa kweli huyo alinichapa sana na akanifanya niwe ninyooke. Mwalimu Maunjiga alikuwa akiwa zamu kile akiwa kijana, alikuwa amevaa nguo za jeshi. Kwa hiyo alinilea nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naogopa Mwalimu Maunjiga na Mzee Tege tu. Mama alikuwa simuogopi sana mama kwa sababu alikuwa ni mpole. Kwa hiyo walimu wastaafu, asanteni sana. Lakini pia wananzengo pia kwa kweli. Wananzengo tunashukuru sana kwa kuwa na sisi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu yangu Yohana, tulisoma wote. Na shukuru sana kwa ushirika wenu, faraja zenu. Mungu awabariki sana sana sana. Nashukuru sana. Lakini pia watu wengine ambao pia nashukuru pia ni madaktari wa Sekou Toure na Bugando. Kwa kweli walifanya bidii sana mama apone aendelee kuishi, lakini Mungu alipenda maisha yake yaishi hapo. Tunashukuru sana pia hawa madaktari. Lakini pia kipekee pia nitoe pia shukrani tena kwa meya wetu wa yule Nyamagana, yule meya anko na Nyamagana wa jiji, meya wetu wa jiji la Mwanza. Mwanzoni ilikuwa tuzike kule sehemu za kuzikia watu kule Malaloni, lakini tukamwendea na anko jana kumwomba kwamba tuzikie nyumbani, sababu huko nyuma ilikuwa ni kwamba hawaruhusu kuzikia maeneo yaliyopimwa, lakini tukamwomba kwamba kwa sababu ya kwamba hapa nyumbani sasa hakuna tena anayekaa nyumbani hapa, maana wanafamilia, mimi sikai hapa, Adamu hakai hapa, Basaki hakai hapa, wala pia Lilian, kwamba tuweke hapa alama ya familia. Kwa tulipoongea naye meya akasema haina shida, nyinyi endeleeni, hapa kibali mzikie nyumbani. Kwa mheshimiwa meya alisema angefika, basi kama amefika, nashukuru sana kwa ruhusa hiyo kuzikia hapa nyumbani, ili pia iwe ni alama kwamba hapa ndipo ambapo familia ya Tege na mke wake Sara hapo. Mtu wa mwisho sababu pia muda wangu ni Simbila. Simbila nilikuona Simbila, mzee Simbila na wanaye. Huyu ndio ambaye mimi nimekulia kwake Dar es Salaam. Nilipotoka shuleni Nilifikia kwake, nimeishi kwake na nimeoa kutokea nyumbani kwake Simbila, popote pale ulipo. Nashukuru sana kwa kweli kwa kuja pia kutoka Dar es Salaam kuja kunifariji kwenye msimamo yangu. Basi baada ya hapo, ndugu zangu, mimi nashukuru sana, na pia basi pia karibu malizie. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Asanteni sana.
Samahani, tunaonekana kama tunawachosha, lakini ni kwa sababu tu ya unyeti wa hili jambo. Mtuvumilie tu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya uongozi wa kanisa la AIC ulio mahali hapa. Mahali hapa tuna askofu wa Diocese ya Mara na Ukerewe. Karibu askofu, usalimie jamii hii, kutano hili, useme jambo lolote kwa ajili ya kutoa faraja kwa familia. Lakini pia kuna wachungaji wamefika kutufariji kutoka katika kanisa la AIC. Karibuni, hata kwa kuonekana tu mahali hapa, mpungie jamii hii mkono. Karibu baba.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa familia yote na nishukuru sana kwa maneno ya faraja yaliyotoka kwa mwinjilisti, lakini pia kwa wale waliotangulia kusema. Kama ambavyo sisi sote tumekuja hapa kuifariji familia hii, kazi ya kwetu iliyobaki ni kuendelea kuombea waliobaki. Bwana asifiwe sana. Lakini katikati yetu tunaye katibu wa kanisa la AIC, katibu mkuu. Unaweza ukasimama tu mahala ulipo. Nadhani alikuwepo, basi labda ametoka. Lakini pia nashukuru kwamba katikati yetu tunaye askofu mkuu wa kanisa la AIC, Askofu Musa Masanja Magwesela ambaye yuko kule nyuma. Ya, asante sana. Ya familia inakuomba Baba Askofu Mkuu kanisa la AIC, karibu Baba Askofu Musa Masanja Magwesela. Ya, basi asante. Nadhani kwa sababu ya umbali na pengine kwa sababu ya muda, nishukuru sana, nashukuru sana kumwona Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Mungu akubariki. Asante sana. Yeye anaomba msamaha wa kutokuja hapa kwa sababu ya muda, kwa hiyo tuelewe, lakini natoa hizo salamu kwa niaba yake pia. Bwana asifiwe sana. Asante sana, nashukuru.
Asante. Sasa nimalizie na mawili madogo. Nilitoa rai tangu mapema kwamba tunaomba mwenye IST namba 734 DCF, kuna dharura kwenye gari yako pale. Utakapokuta aliyekusababishia tatizo ameondoka, usiseme hatukukwambia, lakini ameongezeka mwingine mwenye T 418 Noah EFG. Mwende kwenye magari yenu pale, kuna dharura. Niombe kiongozi wa mtaa asogee kwenye kuzika. Sasa niombe ndugu zangu, kwa sababu tutakuwa na maneno mengine mengi pale makaburini, niombe kutamka kwamba tutakuwa na matanga ya siku mbili. Niombe wanazengo mfahamu hilo, tutakuwa na matanga ya siku mbili, na baada ya hapo tutahitimisha matanga na kutawanya msiba. Naomba tuitamke rasmi hiyo. Basi mwenyekiti wa serikali ya mtaa mahali popote pale alipo, tuko kwenye mtaa wake, ni muhimu sana tusikie pia kauli yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Nzengo ya mtaa wa Nyakalekwa, tunapenda kuwatangazia kwamba matanga yatakuwa siku mbili. Kwa hiyo kitabu kitakuwa kipo leo, kesho. Kwa hiyo ambao hawajapata nafasi ya leo kuwakilisha mchango kama ilivyo desturi yetu, Kesho mjitahidi kuleta kitabu, kitakuwa kipo hapa. Na baada ya kutoka malaloni tutaomba kuwasilisha rambirambi yetu ambayo tumekusanya. Asanteni na poleni sana.
Basi nashukuru kwa matangazo ya wananzengo. Kanisa tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbinguni tunakushukuru tena kwa nafasi hii, kwa wakati huu tena umeruhusu tukae katika viwanja hivi tukusikilize kupitia neno lako.
Basi.
Lakini pia tumesikia shuhuda mbalimbali kuhusu Mama Sarah ambaye ni wewe uliyeruhusu azaliwe duniani, na tena kwa wakati huu umeruhusu aweze kupumzika. Imani yetu ni kwamba kwa kuwa alikuamini, yuko pamoja nawe na siku moja utamfufua na kuwa naye katika umilele. Na kwa kuwa sasa tunaelekea katika kumstiri katika kaburi ambako ulisema tutarudi, basi Baba wa mbinguni, neema yako ifunike kila mmoja wetu, na wote tutakapotawanyika mahali hapa, utembee na kila mmoja wetu, utulinde katika safari. Viongozi mbalimbali waliohudhuria mahali hapa wajalie kuendelea kusimama upande wako na kuwaelekeza waumini katika neno lako. Asante kwa kuwa Bwana utatupa baraka na tutahitimisha jambo hili kwa salama, kwa kuwa wewe utakuwa pamoja nasi. Tunakuomba na kukusihi katika jina la Yesu, amen.
Pite.
Atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua Mwokozi, nikimwona uso kwa uso.
Naomba tupite huku hivi. Tupite tuzunguke huku, tunakwenda makaburini.
Kuona uso wake kutanipa furaha, furaha isiyo ya kukomesha.
Wachungaji, naomba tupite. Wachungaji tupite. Watu wa kamera kule wanachukua picha. Kwa hiyo naomba turukie huku tunakwenda hivi. Watu wa kamera wanachukua picha, tupite huku tunakwenda. Naomba twende kwa spidi tafadhali. Tuongeze spidi. Tuongeze spidi. Naelekeza hapa. Naomba tuongeze spidi, twende, twende, twende. Tuimbe nyimbo, tuendelee kuimba.
Wimbo namba 168.
Sema hapo wanaganda sana hapo njiani hapo, yani wanaganda mno.
168.
Ng'ambo
Mama jamani, endeaje? Weka hiki kiti vizuri mamangu, kisogeze vizuri. Mama pita huku, pita huku. Weka sogenge hapo.
Naomba tuongeze spidi kidogo. Naomba tuongeze spidi, tuongeze spidi, tuelekee makaburini moja kwa moja. Makaburi yetu yapo chini hapo nyuma ya nyumba.
Tuko wengi na muda umeenda, tuko wengi na muda umeenda, lakini tunaendelea kuwasisitiza, kama unajua huwezi kuhimili, tafadhali, sio dhambi usipopita hapa. Unajua huwezi kuhimili, usipite. Unajua huwezi kuhimili, usipite. Hatuna kikosi kazi cha kunyanyua watu. Kama huwezi kuhimili, usipite. Tuongeze spidi, tuongeze spidi. Majina yaitwa niwepo. Tuongeze spidi wapendwa, tuongeze spidi wapendwa. Tuko nyuma ya wakati, muda umeenda sana, muda umeenda sana na watu wengine wanahitaji kusafiri. Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze kasi, tuongeze kasi tafadhali. Tuongeze kasi tafadhali. Tuongeze kasi tafadhali, tuongeze kasi wapendwa, tuongeze kasi. Tuliosimama hapo tuongeze kasi. Tuliosimama tuongeze kasi. Jaziri tuongeze kasi. Tuliosimama tafadhali. Tuje kwa utaratibu vizuri tu jamani, sote tunapita. Tuje kwa utaratibu mzuri hapo. Tuje kwa utaratibu mzuri. Tuje kwa utaratibu mzuri, sote tutapita. Sote tutapita, kila mmoja lazima atapita hapa. Tunaomba tuongeze spidi.
Laza pita basi, watu wanaganda huku nyuma.
Tuongeze spidi, tuongeze kasi. Tuko wengi, tuongeze kasi. Tuongeze kasi wapendwa. Tuongeze kasi, tuongeze kasi. Tunaendelea kukumbusha, huwezi kuhimili kupita. Jamani, tuongeze kasi, tuongeze kasi, tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuongeze kasi. Asante. Asante, asante, tuongeze kasi. Asante. Asante. Asante, tuongeze kasi. Asante, tuongeze kasi, tuongeze kasi. Asante, tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuongeze kasi. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuongeze kasi. Tuongeze kasi tafadhali. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi. Umati ni mkubwa. Umati ni mkubwa, tuongeze kasi tafadhali. Asante kwa kunielewa.
Jamani, mama, uone?
Tuongeze kasi wapendwa.
Mbona yumba yumba?
Tuongeze kasi wapendwa. Ya, tuendelee kujipa moyo. Tuendelee kujipa moyo, tuongeze kasi, tuongeze kasi. Yaani kusiwe na nafasi kubwa kati ya mtu na mtu. Tusogeleane, tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuko wengi. Na tunahitaji kila mmoja apite hapa. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuongeze kasi. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuongeze kasi, tuongeze kasi.
Wimbo umechoka sumbuka
Tuongeze kasi wapendwa, tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuongeze kasi wapendwa. Tuongeze kasi. Hakuna sehemu isiyo na utaratibu. Tumeshaelekeza, sote tutatokea kule. Tuongeze kasi, tuongeze kasi wapendwa. Tuongezeni kasi, muda umeenda sana. Tukitembea kwa kasi hapa ni dakika 20, sote tumepita. Tuongeze kasi. Asanteni sana kwa kunielewa. Asanteni kwa kunielewa wapendwa. Asanteni kwa kunielewa. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi. Tuongeze kasi wapendwa. Tuongeze kasi.
Tutakuwa na muda, tutasalimiana baadaye. Tuongeze kasi, tuongeze kasi, tuongeze spidi, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo wapendwa, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Asante sana, asante sana. Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo tafadhali, tuongeze mwendo mpendwa, tuongeze kasi, tuongeze kasi, tuongeze kasi, tuongeze kasi. Tunataka kila mmoja apite mahali hapa. Tuongeze kasi, tuongeze kasi. Asanteni, asanteni. Tuongeze kasi, asanteni, tuongeze kasi, tuongeze kasi, tuongeze mwendo. Asante, asante bibi zangu, asante. Tunaenda, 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 tuko vizuri. Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Jamani, twendeni, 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 mama zangu, twendeni, twendeni, tutasalimiana baadaye. Tunaomba twende, tutasalimiana baadaye. Naomba twende, naomba twende tafadhali, naomba twende tafadhali. Tuongeze kasi, tuongeze kasi. Asante sana, tuongeze kasi, tuongeze kasi,
130. Yesu kwetu ni
tuongeze kasi, tuongeze kasi, tuongeze kasi. Twende, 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 tuongeze kasi, tuongeze kasi, kasi tafadhali, kasi tafadhali, kasi, kasi tafadhali, tuongeze spidi, tuongeze ili kila mmoja apate nafasi ya kupita. Tuongeze spidi, kila mmoja apate nafasi ya kupita. Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo wapendwa. Oh, tuongeze mwendo, tuongeze, tuongeze. Tunaachia nafasi kubwa kati ya mtu na mtu, tuongeze kasi, tuongeze kasi. Tuko nyuma ya wakati, tuongeze kasi, tuongeze mwendo wapendwa, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo tafadhali, tuongeze mwendo tafadhali. Saten, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo wapendwa, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo tafadhali, tuongeze kasi, tuongeze kasi tafadhali, tuongeze kasi tafadhali, tutembee, twendeni, twendeni, tuongeze kasi tafadhali, tuongeze kasi tafadhali. Saten, saten, asante, tuongeze kasi. Sateni, tuongeze kasi, tuongeze, tuongeze kasi, tuongeze kasi tafadhali, tuongeze kasi tafadhali, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo tafadhali. Watu ni wengi, tuongeze mwendo tafadhali, tuongeze mwendo, Asante. Tuongeze mwendo wapendwa. Twendeni, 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 twendeni. Twende. Twende tafadhali. Tuongeze mwendo.
Tutaimba wimbo
Twendeni, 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 twendeni kwa kasi. Tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze mwendo. Tuongezeni mwendo tafadhali. Umati ni mkubwa. Tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze mwendo tafadhali. Tuna dakika 20 tu. Tuna dakika 20 tu. Tuongeze mwendo. Muda wetu umekwenda sana. Tuongeze mwendo. Tuongezeni mwendo tafadhali. Tuongezeni mwendo tafadhali. Tuongezeni mwendo tafadhali. Tuongezeni mwendo tafadhali. Twendeni, twendeni, twendeni. Wapendwa, tuongeze kasi. Tuongeze kasi wapendwa. Tuongeze, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Tusogee, tusogee, tusogee. Tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi kabisa. Njoni, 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 njoni. Tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi, tuje kwa kasi.
Ona 174. Sijui atakapokuja mchana,
Tuongeze kasi tafadhali. Tuongeze kasi tafadhali.
Pengine ni alfajiri,
Yupo shemasi ameshasogea, tuendelee, tumwachie aendelee, tumwachie aendelee, wengine tuendelee. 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 Tuendelee, asante. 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 Twende kwa kasi, twende kwa kasi, twende kwa kasi. Twendeni kwa kasi, watu ni wengi. Asante.
Nakumbuka huruma.
Twendeni, twendeni, twendeni. Tuje, tuje kwa kasi, tuje kwa kasi, tuokoe muda. Muda umekwenda kweli kweli. Muda umekwenda. Muda wetu sio rafiki. Tuongezeni kasi, tuongezeni kasi. Tuongezeni kasi. Asante sana. Twende, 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 tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuongeze kasi. Asante. Tuongeze kasi. Tuongezeni kasi. Twendeni kwa kasi, karibuni. Tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi.
Yesu Mwokozi mpendwa,
Ya, tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi, tuokoe muda. Asanteni. Ya, tuje kwa kasi.
Ukija kwa watu
Tuje, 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 tuje kwa kasi. Tuje kwa kasi. Asanteni.
Tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze mwendo tafadhali. Asante. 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 Ndugu hapa tujiandae, tujiandae, tujiandae. Mstari wetu unaenda kuisha. Tujiandae, tutapita tu hapa. Tujiandae. Asante sana watumishi wa Mungu. Tunarudi tena hapo pembeni, tunaendelea. Asante. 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 Niwaombe huko msogee, msaidie mama zetu hapa. Vijana, vijana sogeni msaidie mama zetu hapa kuwapitisha. Vijana sogeni msaidie mama zetu hapa. Wa vijana wa familia sogeni msaidie mama zetu hapa. Tunahitaji wapite kwa haraka zaidi, tuokoe muda. Tusogee tuwe karibu. Tusogee tuwe karibu kabisa. Tuwe karibu. Sogeni, sogeni vijana wa familia tuwe karibu. Wazazi wetu wanasimama. Wazazi wetu wanasimama, tusogee. Tusogee vijana wa familia, tusogee karibu. Tusogee. Asante, twendeni ndugu, twendeni, twendeni. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Tusogee, tusogee karibu, tusaidie mama zetu. Tusaidie, tusaidie. Tusaidie, tujipe moyo mgumu wapendwa. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni. Ya, tunapaswa kulikubali. Lazima tulipokee na hivyo twendeni, tuongeze mwendo. Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Tuongeze mwendo. Tuongeze mwendo. Tuongeze mwendo tafadhali. Tuongeze mwendo tafadhali. Asante. Asante, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Tunaelekea mwishoni. Tunaelekea mwishoni. Tunaelekea mwishoni kumaliza zoezi. Bado nina dakika kama 9, saa 12 kamili tunatakiwa kuwa kule malaloni. Tuongeze mwendo. Tuongeze mwendo, tujiandae na sisi kusimama. Wale ambao bado tujiandae kusimama, tujipe moyo mgumu, tujipe moyo mgumu, tujiandae kusimama wana ndugu. Asante, tujiandae kusimama. Tujiandae kusimama, jipeni moyo mgumu mama zangu. Jipeni moyo mgumu mama zangu. Tujiandae kusimama. Tujiandae kusimama. Tusimama tu, tunaanzia hapa tunakwenda mama zangu. Yeah. Asante. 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 Jole, sogea upite na mabwai. Sogea upite na mabwai. Sogea upite na mabwai. Mama zangu tusimame. Tusimameni mama zangu, tusimameni. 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 Jamani, sogeni mpite na mama zetu. Kama jaliwa sogeni. Sogeni, sogeni kwa karibu, sogeni kwa karibu. Pitishe mama. Haya. Tusiwakalishe muda mrefu, waende, waende. Tunawatembeza wanaenda. Tusiwakalishe muda mrefu. Mkwaya nisikilize, mpitishe mama aende. Tusiwakalishe hapo muda mrefu, waende, watembee, watembee. Watembee. Nimewaomba kila mtu awe na mama. Twendeni, tuwapeleke. Jole mpeleke mabwai. Twendeni. Twendeni. Ya. Asante. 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 Mama twende, mama twende. Twende mama, twende. Twendeni, twendeni, twendeni mama zangu. Tujipe moyo mgumu. Tujipeni moyo mgumu. Twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni. Asanteni mama zangu, twendeni. Asante. Asante. Mashemasi sogeni, mashemasi sogeni. Tunapoelekea kuhitimisha, mashemasi sogeni, anapita mama. Wow. Majaliwa mko wapi? Njoni tupe msaada. Jole, Jole, okay. Asante. Asante Jole. Tisha.
Mashemasi sogeni. Tunahitaji sasa kumuinua bibi. Bibi, okay. Asante. Asante. Basi nadhani mashemasi sogeeni sasa, mshika hatamu. Kila mmoja amepita. Asante, tunawashukuru. Tunawashukuru kwa uvumilivu familia. Asanteni, Mungu awabariki. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Kabisa. Eti tunaweza kusogea pia huko.
Wimbo nambari 124.
Tayari tumemaliza hapa. Kwa hiyo mashemasi mnaweza kufunika ili utaratibu unaofuata.
Wimbo namba 120. Wimbo namba 120. Msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba
Kwa sababu ya njia ilivyo, tunapaswa tubebe wale watu wa kanisa, tunaomba tunanyanyua nafasi, tuachie nafasi, tuachie nafasi hapa, tunapita. Tunapita, tuachie nafasi. Tuachie nafasi. Tuachie nafasi hapa kwa sababu ya vyombo. Mama vifute kidogo. Sogea.
Samahani kidogo. Kinga, kinga, kinga.
Baba yetu na Mungu wetu mpendwa, tunakushukuru na kulihimidi jina lako katika masaa haya. Umekuwa mwema kwetu kwa sisi tulio hai, umetupatia nafasi ya kuishi masaa haya. Tunapokuja katika masaa haya tukitaka kustiri ndugu yetu, mama yetu, Yesu, tunakuomba endelea kutamalaki katika mahali hapa. Roho yako Mtakatifu aendelee kutuongoza. Yale yote yatakayotendeka hapa yatendeke kwa utukufu wa jina lako. Amani yako itawale, neema yako itawale, ni katika Kristo Bwana wetu. Amin.
Wimbo namba 126.
Wapendwa katika Kristo, tunakusanyika tena masaa haya kando ya kaburi hili ambapo mtumishi wa Mungu mama yetu mpendwa Sarah Masatu atapumzika. Kwa namna ambayo hatuwezi kueleza sana katika ubinadamu tukakidhi haja fulani ya uhitajio wetu, lakini tunakuja pamoja kwa majonzi makubwa sana kwa kila mmoja kwamba tukio hili litufundishe mambo makuu ya maamuzi katika maisha yetu. Naomba tuweke mwili huu.
Wimbo namba 126. Nina haja nawe.
Wengine simama hapa tupokee. Simama hapa wengine tupokee.
Atanikinga sana hivi. Yaani si nitafutieje engo. Haya, fanyeni. Asogeni. Tuone. Sasa mrudi nyuma kidogo kama tayari. Rudini nyuma sasa kidogo hivi.
Nyanyua kidogo.
Msalabani pa Mwokozi,
Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu na asifiwe, Na asifiwe. Na asifiwe Yesu, na asifiwe, alinikomboa kwa damu na Katika jioni hii tena mahali hapa turejee katika maneno ya Bwana. Kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake na hekima yake kumruhusu ndugu yetu mpenzi Sarah Masatu alale katika Kristo, nasi kwa moyo wa huruma tunaomba udongo kumruhusu dada yetu mpenzi alale katika Kristo, nasi kwa moyo wa huruma twauweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka katika ufufuo wa uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye wakati wa ufufuo wake wa utukufu ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wafilipi 3:21. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala maombolezo wala kilio. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala maumivu hayatakuwepo tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa mambo ya kwanza ya kuzikana yatakuwa yamekwisha kupita. Haleluya.
Amen.
Kisha tunachosubiria ni kwamba Bwana atafuta machozi yetu, na kwa sababu hiyo tumaini lingaliko, kuna uzima baada ya kaburi. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Baba mwema mtakatifu wa milele, tunakuja miguuni pako Mwokozi Kristo kwa namna ya pekee katika huduma hii. Tunamweka mtumishi wako kulingana na maagizo ya maandiko yako matakatifu, Mrudisha katika mavumbi kiwiliwili chake. Nasi Baba, kwa moyo wa huruma tumefanya kila ambacho ulituagiza kutenda na kufanya na kutekeleza. Asante Bwana kwa sababu ya ruhusa yako kuliruhusu afya yetu ifanye hiki huduma hii, na hivi tunapohitimisha mahali hapa, jina lako na likatukuzwe.
Amen.
Tunaomba na kuamini katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Amina. Nadhani kwa namna fulani ya pekee, nidhani kama mama mzazi anaweza kusogea hapa au watoto wake basi wakaweka udongo.
Ni mnyonge mpofu, yapitayo naacha, nipe msalaba tu na kutumaini tu. Ewe Mwana wa Mungu, na imani kwako, niponye sasa Bwana, na kutumaini tu. Ewe Mwana wa Mungu, na imani kwako, niponye sasa Bwana, nakulilia sana, nalemewa na dhambi, pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu. Ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Kwa huduma yetu kama kanisa wa Waadventista Sabato, koma hapa, kazi ya mafundi. MC ataendelea na kile kinachofuata kwa ratiba yetu. Karibuni MC, tuongoze mafundi.
Wewe uliokufa na kutuinua kwa ajili ya ukombozi, tunafanya haya tukiwa na uhakika ya ushindi ya kwamba siku utakapokuja tutaokolewa. Asante sasa kwa sababu tumaini hilo tunalo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo limehubiriwa. Asante kwa wote ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria na kuleta faraja na kutiana moyo Baba, hata viongozi wa serikali, viongozi wa madhehebu mbalimbali, tukiwepo hapa jamii nzima ya watu wote, na hata Suleiman anasema ni afadhali kusogelea kwenye matukio ya misiba hivi kuliko harusi. Na kwa kweli mimi naomba baraka kwa watu wote ambao tumehusika kuwepo, lakini endelea kuleta faraja kwa wale walio karibu na huyu mama ambaye amefariki, ikiwa ni watoto, wajukuu, kila mmoja tafadhali endelea kuleta faraja. Yale mema ambayo tunapaswa kuyaiga kama ni maisha aliyaishi uliyomfanikisha kuwa nayo, nasi tuwezeshe kwa roho huyo huyo kuishi Baba, tukikutegemea wewe mpaka siku utakapokuja. Ninaamini Baba umesikia, na sasa kazi hii tunaiacha chini ya mafundi kumalizia nafasi iliyobaki. Matanga ambayo yametangazwa ni siku mbili, bado tunaenda kualika uwepo wako ukawe pamoja na watu wako katika familia hii. Kanisa lako endelea kulibarikia wote ambao huenda wanatoka hapa na kushika vyombo vya usafiri kurudi kwao. Baba, tafadhali shikilia uhai na safari za watu wako wakafike salama, na jina lako Yesu litukuzwe. Asante kwa ajili ya amani inayozunguka katika mipaka yetu ya nchi yetu. Kibariki na kiongozi wetu Samia Suluhu Hassan. Neema na wema wako vikawe pamoja na Watanzania wote na viongozi wa bunge, mawaziri wote Baba, hata balozi katika mipaka yake yote, amani yako ikaonekane. Kwa kweli tunakushukuru, amani yako itawale, endelea kutupatia bidii na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu, amina.
Na kama alivyosema mzee wa kanisa, tutaruhusu taratibu za mafundi ziendelee kwa mujibu wa taratibu ambazo wameziandaa. Lakini ili lifanyike hilo, sasa ukishaweka mfuniko wa juu hapo, kabla ya kumaliza, Tamaliza na mambo mawili matatu wakati watu wa kanisa nadhani na wake zao na mashemeji wako wapi wale mashemeji zangu kwa niliambiwa mnaongeza mahali, si ndio? Baadaye wanione baada ya wachungaji kalala mbele.
Angelitoa tu hiyo. Kama inawezekana.
Unaipata vizuri kameraman?
Inabidi ni wakae huku ili mimi niwe huku. Wa mwisho ni upi? Huku. Ah, na huku.
Na wanaofuata ni madada zake
Wewe jamaa. Hello?
kuja kujua kuwakilisha
Inasumbua mpaka ngapi hiyo? Shock up ya Ford.
Eh, betri.
Ile nilikutumia picha WhatsApp. Fanya 170 rafiki yangu au 180. Unaishiji wapi?
Sogea sana sawa. Wengine piteni huku. Shemeji yake na marehemu mzee Rusana.
Time kweli.
Sogea sana, sogea sana. Watoto wanaoishi na marehemu ni watoto waliokuwa wanaishi na marehemu, wale waliokuwa wanaishi na marehemu hapa hapa nyumbani. Kina Kasara wako wapi hao watoto? Kama huko jirani mmoja aje kwa nia.
Zefa wapi?
Niombe pia Askofu Gwajima kwa niaba na mwakilishi wa sisi sote tulioko hapa, naweka kwa niaba yetu.
Mambo vipi? Wapi wapi?
Askofu Gwajima, karibu.
Ndio unaingia Mkolani? Eh, haya basi hamna noma. Nilikuwa nataka unichukulie mzigo mjini.
Wasanzi wa
Eh? Ah, hapana, ukishauchukua tutawasiliana. Sema tu
wasanzi wa marehemu wapo eh?
haya poa.
Wapo wapi? Sanzi shemeji, mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama Sefa, mama yuko wapi? Sijamuona mama. Haya, sanzi mmoja kwa niaba aweke kwa niaba ya sanzi mwingine akifika kama atakuwa na nini naye. MC kwa niaba ya wengine wote waliofika hapa naweka kwa niaba yenu. Eh?
Tumegoma. Tumegoma.
Au
Tumegoma.
Ndugu zangu, baada ya huduma hii niwashukuru sana, kipekee niwashukuru sana kwa niaba ya familia ya Mama Sara ambaye tumemlaza hapa sasa. Nimesema hapa limekwenda ni box tu, lakini matendo yake yangali ya box. Kama tulivyosema, tupo kwa siku mbili kwa ajili ya matanga, karibuni kwa ajili ya matanga. Sasa tuweze kuachia mafundi kwa ajili ya itifaki za kiufundi, sisi tunaweza tukarudi tu kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine. Karibuni sana. Basi mafundi mnaweza mkaendelea, na baada ya hapo haya mtarudishia tu juu hapo kazi. Sasa wale watoto wenye picha, hebu kidogo.